Wa Mungu, nina kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa ndugu zangu Waislamu niseme ya kwamba Allahu Akbar ama alhamdulillah, vyovyote vile mnavyosalimiana. Ninakujia na title inayosema ya kwamba Biblia na Korani ama dini zinatugombanisha bure wanadamu, ila sisi wote ni mmoja. Nasema hivi, Mungu ni mmoja na Mungu ana desturi ya kubadilisha timu. Mungu ana desturi ya kubadilisha timu. Mungu ana desturi ya kubadilisha watumishi ama watendakazi wake duniani hapa. Lakini kwa namna yoyote ile, bado kusudi la Mungu linakaa ni moja tu, la kutaka watu wake waweze kumrudia yeye. Leo nitaongea mambo haya ambayo ni mjadala kwenye pande zote, na hili ndo somo ambalo nilisema ya kwamba ni kama nitakuwa nimekufuru. Ni kama nitakuwa nimekufuru kwa mujibu wa Wakristo walio rohoni. Ni kama nitakuwa nimekufuru, lakini we ngoja tu nikufuru kwanza ngaa kidogo, lakini tuone mbele kwamba kweli ni nani anayekufuru haswa. Naomba tu nisikilize vizuri, naomba tu nielewe vizuri, usisikilize kwa akili ya ubishi. Mimi hapa niko hapa kuzungumza mwanadamu ni nani. Siji hapa kupigia debe Ukristo au Uislamu. Niko hapa kuzungumza mwanadamu uliumbwa na nani na ulitakiwa kuwaje. Nianze mwanzoni kabisa. Ninataka nikwambie Biblia yenyewe kwanza inatuambia Mungu hapo mwanzo aliumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake. Hakuumba Mkristo wala Muislamu. Aliumba mwanadamu akamfanya kwa sura na kwa mfano wake, akamwagiza mwanadamu atende wema. Mungu akaishi hapo. Mungu kwa kuumba kwake hivyo alikusudia mwanadamu aendelee kuishi hivyo. Na nitataka kwenye hili somo hapa nitaongea pia kwa nini Biblia imeandikwa, kwa nini hata Korani pia iliandikwa. Lakini pia nitasema kwa nini Wakristo wengi tunasema kwamba Waislamu hawaendi mbinguni. Na nitakuja pia niseme mwanadamu alivyoumbwa alitakiwa kuwaje. Mimi niseme hivi, tusome vizuri vitabu vya Agano la Kale. Utakuta yapo maandiko zaidi ya mengi yanayosema kuhani, makuhani na mashehe wote waliingia kwenye hema moja. Kuhani na shehe wote waliingia sehemu moja wakamwabudu Mungu. Kuhani ni wa Kikristo, shehe ni wa Kiislamu. Mtumishi, imeandikwa wapi? Nianze sasa mchezo wa kupekua maandiko. Kitabu cha Joshua kwanza. Nisome Biblia Takatifu katika kitabu cha Joshua sura yake ni ya 17 na mstari wake ni wangapi? Joshua 17 mstari wa 4. Biblia inasema hivi. 17:4 Joshua anasema hivi: nao wakakaribia mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya Joshua na mwana wa Nuni na mbele ya Mashe, wakasema, Bwana alimwamuru Musa kutupa sisi urithi katikati ya ndugu zetu. Basi kwa kuiandama hii amri ya Bwana hawakutupa urithi kati ya ndugu za baba yao. Hapa kuna maneno ambayo nataka uyachukue. Umesikia neno na neno shehe limeanza kuzungumzwa tangu awali. Nimesikia wataalamu waongeaji wanasema oh, shehe kibiblia ilimaanisha mambo mawili makubwa. Shehe maana yake ya kwanza kabisa ya shehe Shehe ni mtu mwenye kuwa na elimu ya dini ya Kiislamu. Hiyo ni maana ya kwanza ambayo watu wengi tuko nayo leo. Lakini maana ya pili ya shehe kwa mujibu wa waliosema zamani huko, aswa theolojia, wanasema shehe ni mtu yeyote aliye na ufahamu mwingi. Shehe ni mtu yeyote ambaye ana ufahamu ama ambaye anaheshimiwa kwa ajili ya busara yake. Shehe ni mtu ambaye anaheshimiwa ati kwa ajili ya busara yake. Sasa basi, Biblia mimi naenda kwa maana ya kwanza ya kwamba shehe ni mtu yeyote aliye na elimu ya dini ya Kiislamu. Sasa Biblia inakwambia mashehe na makuhani wote wakati wa Musa wote walikuwa pamoja. Na hapa hawajakwambia dini hapa. Hapa wanakwambia tu wote, alimadamu wote ni watu wa Mungu. Basi utashangaa sana nikikwambia Biblia ni nini hapa mbeleni. Utashangaa sana. Nisome kwanza kitabu hiki pia cha Nehemia. Nehemia 12 na mstari wake wa 40 mpaka 43. Biblia inasema hivi, Nehemia 12 40 mpaka 43. Biblia inasema, ndivyo walivyosimama mikutano miwili, wao walioshuka nyumbani mwa Mungu, na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami. Sikia. Na makuhani Eliakimu, Maaseya, Miyamini, Mikaya, Elioenai, Zekaria na Anania wenye baragumu, na Maaseya na Shemaya na Eliazari na Uzi na Yoakimu na Malkia na Alamu na Etheri. Waimbaji wakaimba kwa sauti kuu, wenye Yazrahia kuwa msimamizi wao. Wakatoa dhabihu nyingi siku ile, wakafurahi kwa kuwa Mungu amewafurahisha furaha kuu. Na wanawake pia na watoto wakafurahi, hata ikasikika mbali sana furaha hiyo ya Yerusalemu. Biblia inasema na makuhani na mashehe wote walikutanika pamoja. Kumbuka anayeandika hapa ni Nehemia. Anaandika wote walikusanyika wote pamoja. Nataka niongee asili ya mwanadamu ni mmoja. Haya yote ambayo leo tunayagombania, haya ambayo tunayagombania leo ni plani za wazungu. Ndio maana Waislamu wenyewe kwanza unaotuvuruga leo Afrika umetoka Uarabuni. Yesu asifiwe. Umetoka Uarabuni. Na Ukristo ulikuja kuanzishwa na Yesu Kristo. Lakini kwani Yesu alikuja, okay, alikataa Uislamu? Ama unasikia Uislamu wenyewe unakataa Ukristo? Ama Muhammad alimkataa Yesu kweli? Muhammad anamwamini Yesu. Muhammad mwenyewe kwenye Qur'ani anamwamini Yesu. Si mtaalamu tu wa kusoma sana Qur'ani, lakini pia naipitiaga kidogo kidogo. Naipitia kidogo kidogo. Sasa nataka niongee hivi. Kwa nini vitabu vyote hivi viliandikwa? Hapo ndo ambapo nitazungumza kidogo. Ila nataka niongee kwanza hivi, mara ya kwanza hapa nataka kuambia zamani makuhani ambao ni wakuu kwenye dini za Kikristo, lakini pia na mashehe wote walikuwa wanakutanika kwenye paa moja na wakimwomba Mungu mmoja. Matengano yetu haya sijajua wanadamu, sijajua, lakini ukweli wa Biblia ni huo. Nimesoma ni Biblia kwamba wote mashehe na makuhani wote walikuwa pamoja. Sasa niseme kwa nini Biblia iliandikwa na kwa nini Qur'ani pia ilikuja kuandikwa. Nianze, Biblia ni nini? Biblia ni nini? Kwa maana iliyopo, kwa maana ya haraka haraka iliyopo, Biblia ni neno la Mungu.
Biblia ni neno la Mungu. Hiyo ndo maana iliyopo. Nisikilize sasa na mimi. Biblia ni nini? Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Kwa Kiingereza wanasema it is a collection of books. Ni mkusanyiko wa vitabu ambavyo, nimeandika nini hapa? Biblia ni mkusanyiko wa vitabu ambavyo Mungu na watu, ambavyo vimebeba taarifa za Mungu na watu. Narudia tena kwa uelewa mwema. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu ambao umebeba ujumbe ama habari ya Mungu na watu. Naomba turudi nyuma kwenye elimu ya kawaida. Kwa nini tunaandika baadhi ya vitu? Vitu vinalazimika maeneo mengi viandikwe ili iwe kumbukumbu. Tunaandika vitu kwa sababu iwe kumbukumbu. Biblia kuna watu walivuviwa na Roho Mtakatifu wakaandika kwa uwezo wa Mungu. Hatujakataa. Hatujakataa. Ni kweli, amena. Lakini Biblia sio neno la Mungu fulu. Biblia sio neno la Mungu lote. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Yohana Luka huyu, ngoja nimsome hapa. Kwenye kitabu fulani hapa cha Agano la Kale. Okay, ni Yohana 21:25. Anasema hivi, kwa Agano Jipya tafadhali. Ni Agano Jipya Yohana 21:25. Kuna mambo mengi aliyafanya Yesu ambayo yangeandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Anasema kuna na mambo mengi ambayo Yesu aliyafanya ambayo yote yangeandikwa kitabu kimoja kimoja, hata ulimwengu. Ukisikia ulimwengu ni ulimwengu, sio Marekani, sio Afrika, ni ulimwengu, usingelitosha kwa hivyo vitabu. Sasa uniambie, na huyu tu ni Yesu mmoja, ni Yesu tu mmoja. Niambie sasa, yaandiko ya Musa yote, yaandiko ya Eliya yote, yaandiko ya Farao yote pamoja na ukatili wake, yaandiko ya Sulemani yote pamoja na umalaya wake. Unaona, je, yangenea? Chukulia mfano hata na wewe hivyo. Mtu aseme eti aandike historia ya maisha yako, una uhakika kweli ataieneza yote? Ndio maana Mungu, nikwambie neno moja la kufurahisha kidogo. Mungu aliwavuvia watu ili waweze kuandika yale matukio ya mastering wa kwenye Biblia, yani mastering, watu ambao walifanya vitu kama ni ubaya walifanya ubaya kwa moyo, na kama ni wema walifanya wema kwa moyo. Hayo ndio mambo ambayo Mungu aliruhusu yaandikwe. Ndio maana huku kuta kwenye Biblia kwamba kuna mtu alikuwa muovu eti muovu wa kawaida. Ukimsoma Farao unaona ni Farao kweli kweli. Ukimsoma Sauli utaona alikuwa ni Sauli kweli kweli. Kwa Mungu alikwenda anachukua wale mastering wale. Lakini wewe jua tu watumishi wa Mungu kwanza sio hawa tu ambao waliandikwa hapa kwenye Biblia. Sio hawa tu. Waliandikwa tu wachache hawa. Waliandikwa tu wachache hawa. Ili tu kutuonesha sisi mfano. Kwa nini Biblia imeandikwa? Biblia imeandikwa, wamefanya collection ya vitabu. Kwanza ngoja nikwambie. Unaposoma Yohana, Yohana kilikuwa ni kitabu cha kujitegemea. Unaposoma Luka, Luka kilikuwa ni kitabu cha kujitegemea. Unaposoma Mwanzo, Mwanzo kilikuwa ni kitabu cha kujitegemea. Ni kama mfano na babangu wa kiroho Mbarikiwa Mwakipesile ana vitabu vyake kama sita, kama si saba. Kuna mtumishi wa Bwana Elbert ameshaandika pia kitabu cha uwezekano wa kuishi sijui bila tamaa ya uzinzi. Ameandika kitabu. Akina Moses Kolola, nina uhakika, sina uhakika sana kivile, wameacha wameandika vitabu. Askofu Gwajima ameandika kitabu. Bwana Billy Graham ameandika kitabu. Hivyo vyote vitabu vikikusanywa, inaitwa collection of books. Collection ya vitabu. Wakiweka pamoja ndo hiki kitu ambacho kiliitwa Biblia. Sijui kama hapo unanielewa vizuri ama sijui bado na kiroho cha ubishi kile. Narudia hivi, Mbarikiwa tayari ameshaandika vitabu. Na kuna watumishi wengine wengi akina Mzee Kakobe wameandika vitabu. Akina mtumishi Robert wameandika vitabu. Kama wameandika vitabu vyote hivyo vikikusanywa hivi ndio inaitwa collection. Collection of books. Vyote vilipowekwa pamoja Wakachukua Mwanzo mpaka Ufunuo wakaviweka pamoja, ikaja kuitwa Biblia. Ndio maana Biblia ni neno kwa wingi, sijui Kiebrania sijui kinini, ni wingi wa vitabu. Ndio maana ya Biblia. Biblia ni wingi wa vitabu. Nirudi pia kwenye Qur'ani hivyo hivyo. Aliyeandika Qur'ani sio Muhammad. Aliyeandika Qur'ani sio Muhammad. Walichukua taarifa na maisha ya Muhammad wakayaandika. Mimi niseme hivi, tunagombana bure wapendwa, sisi ni wamoja. Sisi ni wamoja. Lengo la Biblia kuandikwa ni nini? Lengo la Biblia kuandikwa ni nini? Kwenye Wakorintho wa kwanza 11, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 11 anasema hivi, Biblia inasema hivi: basi mambo haya yaliwapata kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Mambo yaliandikwa ili na sisi tutakapoyasoma yaweze kutuonya. Nimeshakwambia Biblia ni collection, ni muunganiko. Biblia ni mkusanyiko wa mambo ambayo Mungu ama wa vitu ambavyo Mungu alitembea na watu wake, namna ambavyo Mungu alivyotembea na watu, namna ambavyo watu pia walivyotembea na Mungu. Sasa haya yote yameandikwa, haya yote yameandikwa haya ili sisi tuyasome, tujue kama huyu Musa tunamuita Musa alitembea na Mungu 1, 2, 3. Mfano tu isingeliandikwa kitabu cha Kutoka, wewe ungemjua wapi Musa? Musa ungemjua wapi? Kwa kuna vitu ambavyo Mungu anaruhusu viandikwe ili na sisi tuwe na information ya mambo yaliyopitikana, lakini hayakuandikwa ili tuwe wabishi. Sasa Qur'ani nigusie tu kwa mwisho, alafu tushuke na Wakristo. Qur'ani pia ni neno la Mungu. Kwa nini niseme Qur'ani ni neno la Mungu? Qur'ani inaamini dhambi itakupeleka jehanamu. Qur'ani inaamini dhambi ni kwenda kinyume na sheria ya Mungu. Qur'ani inaamini hivyo. Biblia nayo inaamini hivyo kwamba afanyaye dhambi anafanya uasi. Na Qur'ani inaamini kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Qur'ani inaamini hivyo. Wanaamini kwamba yeyote unayetenda dhambi kuna hukumu. Biblia inaamini hivyo. Utofauti uko wapi? Hebu wakati mwingine yasiangaliwe tu maneno mengi ambayo yaliandikwa kwenye vitabu hivyo Biblia na Qur'ani, yaangaliwe malengo ya vitabu hivyo. Naomba nisikilize vizuri, acha ubishi. Nasema hivi, Qur'ani na Biblia yote ni maneno ya Mungu. Yote ni maneno ya Mungu. Ndio maana tufike mahali tusiangalie tu maneno yaliyotumiwa kwenye vitabu hivyo. Wakati mwingine tufike mahala tuangalie malengo ya vitabu hivyo. Biblia lengo lake kabisa ilikuwa ni kumrudisha mwanadamu akamilike. Qur'ani pia ina lengo hilo hilo. Tunagombania bure tu wapendwa, sisi ni wamoja. Sisi ni wamoja. Tarudi kudini baadaye, nishuke sasa kwanza na Wakristo kidogo. Sasa Wakristo tunasema kwamba Waislamu wamepotea na Waislamu nao wanasema Wakristo wamepotea. Nini maana ya dini? Dini ni njia. Dini ni njia. Yesu alipokuja akasema mimi ni njia, kweli na uzima, kwenye kile kitabu cha Yohana 14 sijui 6 hivi. Akasema mimi ni njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwangu, asipopita kwangu. Yesu akamaliza. Kwa hapo Wakristo tunaamini Waislamu wote hawaende mbinguni. Naomba fahamu, Waislamu hawamkatai Yesu. Waislamu kabisa hawamkatai Yesu. Wala labda Muislamu aliyevurugika akili, ila Muislamu wa kweli wanamuita Isa bin Maryam. Hiyo ndio waga wanamuita. Kwa wanamuelewa vizuri huyu jamaa. Sasa changamoto inakuwa wapi? Kumwamini Yesu. Anajiita ni njia. Njia ni nini? Njia ni mahali pa kupita. Yesu alikuja kuleta picha na namna ya watu kuishi. Yesu ni mfumo wa maisha. Alikutaka uishi hivi, alikutaka uishi hivi, alikutaka uishi hivi. Huyo ndo Yesu. Yesu hakuja kuleta ubishi duniani. Yesu hakuja kuleta ubishi duniani. Yesu hakuja kuleta ubishi duniani. Yesu alikuja kuleta mfumo. Anakuambia acha hiki, acha hiki, acha hiki.
Pita hapa, pita hapa, pita hapa. Huyo ndo Yesu. Yesu ni mfumo wa maisha. Bila nasemaga hivi siku zote, kumwamini Yesu sio tu kuongea hivi kelele hizi. Kumwamini Yesu ni njia, maisha. Na Yesu alitaka nini? Yesu alitaka nini? Efeso sura yake ya pili. Efeso 2:10 anasema hivi. Sikiliza kitu hii. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tukatende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende kwayo. Tuliumbwa kwa Kristo tutende matendo mema. Matendo okay, umemwamini Yesu unatenda matendo mema. Wema ni nini? Wema ni jambo ambalo linaleta faida kwako na kwa mtu mwingine, unayatenda. Sasa hapa kuna kitu ambacho kinatuchanganya sana. Nikurudishe mwanzo katika Agano la Kale. Kuna mtu pale anaitwa nani ule? Enoke alinyakuliwa. Alimwamini Yesu. Alimkiri Yesu. Akwenda mbinguni. Hapo utasema Yesu alikuwepo tangu zamani. Okay. Biblia inatuambia mpaka kukiri na tukiri. Ukakiri kwa kinywa chako utaokolewa. Aya, Enoke alimkiri Yesu wapi? Elia alimkiri Yesu wapi? Elisha alimkiri Yesu wapi? Yesu asifiwe. Musa alimkiri Yesu wapi? Alitoa tu unabii kwamba watawainulieni nabii. Haya. Nataka niseme hivi, Yesu ambaye unamjua Yesu wewe ni matendo mema. Yesu ni matendo mema. Na hiyo ndio njia ya kwenda kwa Mungu. Matendo mema ndio kibali cha kwenda mbinguni. Na huyo ndio Yesu. Huyo ndio Yesu, matendo mema, huyo ndio Yesu. Sio ubishi tu, mtu wa Mungu, sio ubishi tu. Sio ubishi tu nikwambie, sio ubishi. Yesu ni matendo mema. Ndio maana unashangaga tu miadhara fulani. Ubishi. Njoo kwa Yesu. Elekeza mtu atende wema. Zamani walimtaja Yesu gani? Agano Jipya. Agano Jipya tu walimtaja Yesu lini? Akina Isaya walitoa tu unabii. Hawakumkiri. Yesu ni matendo mema. Alikuja pia kuwastua, kuambia mtu hawezi akaja kwa Baba bila kwangu, anawakumbusha mema. Mema. Ubishi tu fulani, ubishi fulani tu, ubishi. Ubishi fulani. Niseme nini? Niende kwa dini. Dini. Dini yetu sisi ndo sahihi. Dini yetu sisi. Dini yetu sisi ndo iko sahihi. Yakobo ngapi hapa? Yakobo sura yake ya kwanza mstari wa 27. Anasema hivi: dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Hiyo ndio dini ya kweli. Umesikia hapa dini iliyo kweli kwamba ni Waislamu ama Ukristo? Ndivyo hivyo. Umesikia hapa dini iliyo ya kweli? Ni Ukristo. Dini ya kweli ni Uislamu. Ndio umesikia hapa? Amekwambia dini ya kweli ni moja, kwenda kuangalia wajane na yatima na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Hiyo ndio dini ya kweli. Unang'ang'ana tu Ukristo, Ukristo, Uislamu. Wema unaotenda, wema unaotenda, unauishi. Hiyo ndio dini ya kweli, dini ya kweli, na hiyo ndio inaenda mbinguni. Kwa jiite Muislamu unavyojua, jiite Mkristo unavyojua, jivuruge. Tuone kama mbinguni utaenda. Mimi niseme nini mahali hapa? Tumeletewa hizi dini ili zitusaidie kusogea karibu na Mungu, iza Uislamu, iza Ukristo. Ukusogeze tu karibu na Mungu. Alimadamu wanafundisha wema, nenda. Ukristo njia ya jehanamu. Uislamu njia ya jehanamu. Tunagombania upumbavu tu. Kwa nini yote yameandikwa? Fika mahali ufahamu. Hayo yote yameandikwa ili kutuelekeza sisi, wala sio kwa sababu tuyashike tu tung'ang'ane tu. Yameandikwa hivi. Kwa nini yameandikwa? Kutuelekeza. Kwa hiyo wewe ukiyaishi, wewe ishi maisha yako, ishi maisha fulani mazuri, ukioanisha na Qur'ani, ukioanisha na Biblia. Tunagombania bure, mimi nawaambia, tunagombania bure, tunagombania bure. Tunatoana jasho bure.
Ila ukweli ni kwamba watu wangeelekezwa kuishi kwa kuishinda dhambi. Biblia inakataza dhambi, Qur'ani inakataza dhambi. Mwanadamu anatakiwa kuishi tu kwa wema basi. Tunagombania vitu vya ajabu ajabu hivi. Vya ajabu ajabu tu. Mungu atusaidie sana. Nitaendelea na hii title, Mungu akinipa neema tena. Nadhani eneo la pili nitaongezea kitu ambacho kitasema kwamba hata vitabu vyenyewe havikuja kwa sababu ya ubishi. Biblia na Qur'ani hazikuja kwa sababu ya ubishi. Hiyo ndio somo ambalo nitakayoendelea nayo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Naomba ufahamu, mwanadamu ni mmoja, mwanadamu ni mmoja, mwanadamu ni mmoja. Tangu awali mwanadamu ni mmoja. Haya, Kristo asimame nawe. Amen.